Hii ni kwa niaba ya wengine wote ambao hawakuweza kupata nafasi ya leo, lakini tuko nao pamoja katika safari hii ya maombi ya kitaifa ya mwaka maalum wa uchaguzi kupitia uimbaji. Na naomba nirudie tena, namshukuru sana Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutambua mchango wa muziki wa Injili na kutupatia nafasi kama taifa, na sisi kwa nafasi yetu kufanya tunachotakiwa kufanya kama kitu kingine. Kitu kingine. Amen. So naamini tumeletewa sasa. All right. Wote kwa pamoja, ndugu waandishi wa habari, tunakwenda kufungua. Naombeni wadau mje hapa, sio kama mimi ndo nashika mkasi. Haya, njoo. Kitu kingine ongoza. Haya, Jafet, huyu ni kiongozi wetu wa waimbaji wa Injili wanawake. Njooni, njooni tushike. Pinela, wewe sasa wewe si Gen Z. Thank you. Makofi. Wow. Hivyo hivyo ulivyofikiria. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Hiki ni kitu kingine. Amen. Jamani, hii ni kwa niaba ya wale wachache walioweza kufika, na ambao mtu asiangalie picha kwamba hao tu ndio wako hapo. Hii ni kwa niaba, lakini tamasha hili ni waimbaji wote. Tunaheshimu mafuta ya wakongwe, tutahakikisha wapo na wako tayari kuwepo, kwa sababu wengine wengi tumeshazungumza nao. Lakini kama nilivyosema, na wale ambao hata hawajaonekana watapata nafasi ya kuonekana, kwa sababu hii ndio platform Mungu ameiweka kwa sababu hiyo. Na kama unavyoona, tuone hapa vizuri MTOKO wa Pasaka. Naomba nikaribishe pia kiongozi kutoka Wasafi, na naomba nishukuru sana kabla hata hajafika kwamba mwaka huu wametukubalia tena kuwa media partner ya MTOKO wa Pasaka, kutusaidia kupeleka matangazo na kufikisha taarifa zetu. Hivyo nikaribishe sana kiongozi wetu kutoka Wasafi Media kama media partner kwa mwaka 2025. Tuwapige makofi wanapokuja. Mambo haya ukiyafanya huko gizani yanakuwa hayana nguvu, lakini ukiona unapata tena kibali cha media, ina maana wamekuamini, wameamini kazi zetu.
Tukawa na kitu kikubwa ambacho kina mlengo mpana wa kukuza tasnia ya Injili, lakini ya kuweza kuleta ukombozi kwa wanadamu, kwa sababu tunaamini kwa kupitia nyimbo za Injili za kila mmoja zinaponya watu. Nyimbo zenu zimekuwa zinatibu watu, lakini nyimbo zenu zimekuwa ni moja kati ya chachu ya maendeleo ya watu. Kwa hiyo sisi tukaona ni sehemu mojawapo lazima tunatue katika hili jukwaa kubwa la MTOKO wa Pasaka. Lakini ile MTOKO wa Pasaka, lakini leo hii imeenda kuwa ni kubwa zaidi kuliko pale ilipoanza. Na ndio maana mwaka huu tulipopata habari hii kutoka kwa dada yetu Christina Shusho, hatukusita. Tukaona sawa, ili tamasha la mwaka huu ni tamasha special, na kwa sababu hata sisi tulikuwa tunalifanya si kwa lengo la biashara, tukabariki kwamba tuache sasa liwe la waimbaji kwa lengo la kwenda kumtukuza, kumsifu Mungu, kuliombea taifa na kwenda kumwombea Mheshimiwa Rais. Kwa kama Wasafi Media tunapenda kuzungumza kwamba sisi tupo pamoja nanyi. Tupo pamoja nanyi kwa maana ya promotion ya mtu mmoja mmoja, kwa msanii mmoja mmoja. Tuko nanyi kwa maana ya promotion na tamasha lote. Kwa hiyo sisi tupo bega kwa bega. Nawatakia kila laheri, lakini isionekane tu kwa sababu sasa ni Wasafi Media, hii ni katika media zote. Siku zote huwa wanasema Mimi naheshimu sana waandishi wa habari, hasa wa online TVs. Mnafanya kazi kubwa sana. Mnafanya kazi kubwa sana. Ndio maana licha ya sisi kuonekana kama media yetu, licha ya kuwa media namba 1, licha ya kuwa na characters wengi wenye nguvu, licha ya kuwa kwamba mkurugenzi wetu ni msanii mkubwa barani Afrika, lakini tuna watangazaji wenye nguvu, tuna pages zenye nguvu, hatujawahi kuwaacha online TVs na bloggers kwa sababu tunaamini nguvu yenu ni kubwa. Kwa hiyo katika hili pia tunawaomba twende sambamba. Isiwe tu kwa sababu inaonekana Wasafi, sasa sisi pia tupo, lakini tunahitaji twende sambamba ili kuweza kulifanya hili jambo likawe kubwa kwa maana ya kulipa utukufu taifa letu. Basi kwa kusema hayo, mimi niwashukuru, lakini kama Wasafi Media tunazo baraka zote na tutashirikiana nanyi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa msanii mmoja mmoja, hii ikawe platform sasa kwenu kwa kuweza kupata promotion ya nyimbo zenu. Tuna kipindi cha Sunday Worship, tuna pages zenye nguvu, tutashirikiana na kila mmoja wenu. Karibuni sana.